Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni Dr. Yasir Sagaf. Leo nimewaletea mada adhim, mada ambayo ni nzuri sana, mada ambayo ukisikiliza utaipenda. Ni mada ambayo kwa vijana, wasichana pamoja na wanamume pamoja na watu wazima inawahusu mada hii. Mada hiyo ni athari za punyeto. Athari hizi za punyeto zinawakabili vijana wengi, wale ambao wanafanya masomo yao kwenye boarding na wale ambao watu ambao wanaokwenda kusafiri kwenda nchi za nje kufanya kazi, haya mambo yanawatokea. Sasa leo hii nimewaletea athari zake ili mweze kusikiliza athari za kupiga punyeto. Punyeto ni mchezo mbaya sana kwa wale ambao wasiojua nini athari hizi za punyeto. Athari za punyeto ni kubwa sana, tena sana sana ni mbaya. Pale ambapo wewe utashiriki, athari hizi zitakupata, tena utakuja kujuta baadaye. Punyeto ni hali ya mtu kujiridhisha mwenyewe, iwe mwanamume ama mwanamke. Hii ndiyo punyeto. Unafanya mapenzi pasina mwenza wako. Ina maana unatumia mkono wako ama unatumia kitu chochote kile cha kuweza kumaliza hamu zako za kufanya jambo hili la tendo la ndoa. Athari ya kwanza ya punyeto, ukifanya punyeto kwa muda mrefu, kwanza unakuwa ni vigumu kuacha. Hili pata kwanza upaji ujue hili jambo la kwanza. Ukiwa unafanya punyeto au unapiga punyeto kwa muda mrefu yani unakuwa ni vigumu kuacha jambo hili la kupiga punyeto. Hii ni athari ya kwanza. Na athari ya pili ni kuiathiri memory capacity. Yaani punyeto husababisha ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, na ni vigumu kuwa na akili iliyokuwa imetulia. Hii ni athari ya pili ya punyeto. Yaani kumbukumbu zako zitakuwa sometime unakuwa hufanyi jambo lililokuwa lile linalotakikana vile inavyopaswa, huwezi kufanya jambo hilo kutokana na athari hizi za punyeto au kutokana na punyeto ambayo wewe unayofanya. Na athari ya tatu vile vile huleta matatizo ya kisaikolojia na kusababisha majonzi, huzuni na kuanza kujilaumu baada ya kumaliza lile tendo lenyewe kufanya. Yaani baada ya kumaliza ile tendo la kujichua, basi kwanza utajilaumu, hivi kwa nini nimefanya hili jambo mimi? Kwa nini nimefanya hili jambo? Sasa kwanza kabla hujafanya jifikirie, halafu ndipo ufanye jambo hili. Punyeto ni jambo ambalo kwanza ni baya, ni baya, ni baya kabisa. Punyeto athari zake ni nyingi, lakini leo hii hizi nitazitaja 10 tu kama hivyo ambavyo nimeitaja, na ikiwa hivi sasa hiyo tumefika ni ya tatu. Ima athari ya nne, punyeto hukufanya kuwa dhaifu. Vile vile huwa inapoteza protini ndani ya mwili pamoja na calcium vile vile ndani ya mwili wako huwa zinapotea. Ya unakuja kukuta viungo vinauma, mara kichwa kinauma, macho vile vile kupoteza nuru. Hii ni yote kwa ajili ya ufanyaji wa punyeto. Na hizi athari za punyeto kiufupi kwamba unakuwa unazitaka wewe mwenyewe.
Sasa hapa tujiulize, ni kwa sababu kwamba unafanya hii punyeto, athari hizi huzijui kwamba zitatokea baadaye ama vipi? Lakini mimi ninachokukataza ndugu yangu, acha kufanya punyeto, acha kupiga puchu. Hii ni mtindo mbaya sana, utakuharibu na utakuja kujuta baadaye. Hiyo ni athari ya nne. Na athari ya tano, punyeto kwanza husababisha kutosimamisha uume vizuri vile inavyotakikana. Manake wakati unapoliendea hili jambo la tendo la ndoa, utakuta ule uume wako kwanza unalegea, halafu unapoteza mwelekeo vile vile. Manake zile fikra sasa, baada ya kufikiria kwamba sasa nataka niende kwenye kitu fulani, wewe unafikiria jambo lingine kabisa, hivi mimi nitaweza? Kwa maana unapofanya punyeto, kwanza jifikirie kitu kimoja. Wakati unapopiga punyeto, mishipa ya ume ama mwili unavyochukua zile athari zake za punyeto, pindi unapofanya zile punyeto, ndo vile vile mwili unavyochukua mazoea yale yale, kwamba ukienda goli moja ni hilo hilo goli moja, hata ukipata mwanamke ni hilo hilo goli moja. Hii ndo athari ya punyeto ambavyo inavyokuwa, na ni sekunde moja tu unapokwenda kumaliza hili tendo. Ukimaliza hapo huwezi kurudia tena, unalala chali, ngoma tena asubuhi au kesho ama kesho kutwa tena hiyo. Sasa vijana wenzangu, kaka wenzangu na mababa, acheni huu mtindo wa kupiga punyeto, si mtindo mzuri. Athari ya sita ambayo ni namba 6 hii ya punyeto, sawa eh? Kwanza, kupunguza uzalishaji wa mbegu za uzazi. Ina maana manii yako yanakuwa yanapungua. Ina maana unapokwenda kufanya tendo la ndoa na mwanamke, kaa ukijua kwamba manii yanapopungua, hapa kumpa mimba mtoto wa kike inakuwa ni vigumu, na hapa ndipo utakuja kujuta. Utasema kwamba umerogwa, kumbe umejiroga mwenyewe kwa kupiga hii punyeto. Kikubwa mimi nawaasa tuache punyeto. Punyeto ni mchezo mbaya ambao utakuja kutuathiri baadaye na utakuja kutupa kitu ambacho si kizuri. Wewe unataka kuitwa baba, lakini baadaye kuitwa baba hutaitwa baba tena. Utaitwa tu kama jina lako unaitwa mtu fulani, basi utaitwa hivyo mtu fulani kwa sababu huna mtoto. Na wewe pengine umeoa, unatamani kuwa na mtoto, lakini ushapiga huko nyuma, ushapiga punyeto mpaka ushajichokea tayari miaka 10, 15, 7 unapiga punyeto tu, miaka 8, 5 mizima unapiga punyeto tu. Halafu sasa unakuja kumlaumu nani? Utakuja kusema umerogwa, kumbe umejiroga wewe mwenyewe. Hii ni athari ya sita ambayo kupunguza uzalishaji wa manii, hii punyeto ndiyo athari yake ya sita. Ya saba, kufika kileleni kwa haraka. Kwanza unafika kwa haraka kileleni, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba ukipiga goli moja basi ni hilo hilo moja, kurudia inakuwa ni mtihani. Kwanza unafika mapema kileleni, ndani ya sekunde moja, dakika haifiki, ndani ya sekunde pengine 5 ama sekunde 10 au 15 tayari kushamaliza kufanya jambo lako. Hapo tena unatafuta mbinu za kuvaa suruali yako na kuondoka zako nyumbani, unamwacha mtoto wa watu hoi bin taabani, yeye anahitaji mambo mengine yaendelee, wewe tena huwezi. Sasa hili litakuja kukuathiri kwanza moja, ima wenzako wakuchukulie, au kama hawajakuchukulia pengine mkeo anakupenda sana, ile kukupenda kwake na kumaliza zile hamu zake za jimai ambalo huku wewe hujamalizia, atakachokifanya ni kutafuta mwanaume mwingine ili awende kujiridhisha yeye mwenyewe tena kule, ikiwa wewe mwanaume wake bado anakupenda. Sasa je, wewe ukisikia jambo hili kwamba mke wako anaenda na mtu fulani, si wewe utajisikia nini? Na wakati mwanzo ulikuwa unapiga punyeto mpaka wewe unajisikia yeye hapa niko sawa, kumbe wewe huko sawa, unajiharibu. Acha mchezo wa punyeto, acha kupiga punyeto ili uweze kuitwa baba, uweze kuitwa babu baadaye. Athari ya saba athari ya nane ya upigaji punyeto, kwanza vile husababisha maumivu ya viungo, nyonga pamoja na kiuno. Hii punyeto husababisha vitu hivyo hapo, husababisha maumivu ya nyonga, Kiuno pamoja na mgongo pia. Unakuwa unajikuta wewe unachoka tu muda wote. Umefanya nini? Hujafanya kazi nzito, lakini unakuta unalala tu, usingizi hauishi. Hii ni athari vile vile ya punyeto. Athari ya punyeto namba 9, kulegea kwa uume. Ina maana mishipa ile ya uume itakuwa kwanza italegea. Ina maana hapa sasa ndipo sehemu ambayo ni mbaya. Pengine kusha mke wako tayari yuko tayari anakusubiri ili mfanye yale ile raha ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia kufanya, anakusubiri mwenzio. Hapa sasa unakuja kukuta uume wako unarudi ndani. Sasa unajiuliza hivi ni kitu gani? Lakini huko nyuma ushasahau kwamba ulikuwa unapiga punyeto, mpaka wewe mwenyewe unasema hii raha sio mchezo. Kumbe raha ile ni raha ya muda tu. Raha ni hii hapa ambayo sasa una mwenzi wako anakusubiri, anataka mufanye lile jambo mumalize, sasa wewe huwezi. Hii athari hii ya punyeto watu wengi inawapata, tena inawapata na wale ambao wanapata mfadhaiko wa moyo vile vile. Kwa hiyo tuache punyeto, tuache kujichua, tuache jambo hili la kupiga puchu. Athari ya mwisho hii ambayo ni ya punyeto vile vile husababisha nguvu wa utoaji wa manii vile vile kupungua. Ina maana yale manii yako kama yalikuwa yanatoka kwa mchupo eneo ile, kwa kuruka ile, kama ulikuwa unatoa hapa na pima 2 au na mita 3 kwenda mbele, basi yanapungua yanakuja kwenye nusu mita. Ina maana kama alikuwa yanatoka ile chap, mwisho wake yanatoka hivi kama yanainama hivi, kama vile maji ambayo tayari yameshakatwa huko aliko huko. Kwa hiyo unapofanya punyeto, kwanza upunguaji wa manii unakuwa ni mkubwa. Tena hii ndio ambayo inasababisha wewe sasa hapa kuitwa wewe, mwisho wake utaitwa sasa ni mtu ambaye husimamishi moja kwa moja. Na ukishafikia hapa tena wewe tu sasa sijui tukuite mtu gani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaambia tuache kupiga punyeto. Punyeto ni kitu ambacho si kizuri. Punyeto husababisha ndoa yako kuvunjika. Punyeto husababisha madhara mengi ndani ya familia. Punyeto inasababisha vile vile maradhi ndani ya mwili wako. Punyeto husababisha akili uweze kuchanganyikiwa kutokana na upigaji wako wa punyeto. Kwa nini unachanganyikiwa na akili? Kwa sababu zile athari zikishazidi, ina maana sasa ufanyaji kazi wa dhakari inakuwa haupo tena vile kama inavyotakiwa strong. Lazima hapo sasa utakuwa na mawazo, utafikiria kwamba wewe umerogwa, mimi nishafanywa kitu fulani na mtu fulani au binti fulani, mimi nilikuwa naye kanifanyia kitu fulani. Kumbe mwanzo huku tayari kushasahau kwamba wewe ulipiga punyeto. Sasa mimi nawaasa vijana wenzangu na wale kaka na nyinyi ambao mko boarding, hili jambo la kupiga punyeto acheni nalo. Na kliniki yetu inaitwa Al-Sagaf Herbal Clinic, tupo pale Zanzibar, tupo pale Amani, uwanja wa Amani, tupo pale skuli ya Nyerere, ndipo tunapopatikana. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anahitaji dawa hizi hapa, dawa tunazo na dawa mzuri Mwenyezi Mungu amezijalia, alhamdulillah. Ni dawa ambazo zinafanya kazi vizuri, ni dawa ambazo zinaweza kukurudishia hali yako ya urijali uliokuwa kamili kabisa kwa uwezo wake Allah jalla wa ala jalla jalal. Tiba hizi ni tiba ambazo ni nzuri, ni tiba ambazo tunazo Al-Sagaf Herbal Clinic pale tupo pale Zanzibar kama ambavyo nimetangulia hapo mbele. Kwa hiyo kwa kupata tiba hizi unaweza kutupigia katika namba 0676 6291 30. Hii ni namba ya Tigo, na namba nyingine ni Halotel ni 0625 772 762. Hizi ndo namba ambazo unaweza ukapiga na ukatupata.
Tupo muda wote kwa masaa 12 katika ofisi yetu iliyopo Zanzibar, Amani, skuli ya Nyerere, ndipo tunapopatikana. Na kwa wale ambao wa mikoani tunawasafirishia dawa hizi kwa uaminifu kabisa, uaminifu uliokuwa mkubwa ambao tuliopewa na sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wale waliopo nje ya Zanzibar au ya Tanzania, tutawasafirishia dawa hizi kwa uaminifu kabisa, uaminifu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu bila kumdhulumu mtu, kwa sababu sisi wenyewe tunaogopa dhulma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikujalia kupiga simu na ukatupata sisi, basi dawa hizi utazipata mpaka pale ulipo na zitakufikia kwa muda muwafaka ule ambao unautaka kwa uwezo wake Allah Jalla wa Ala. Kwa hapo sina mengi ila nawakaribisha Al-Sagaf Herbal Clinic. Karibuni sana katika kituo chetu ambacho kipo Zanzibar, na hapa Dar es Salaam vile vile tunaye wakala wetu ambaye wakala huyu ndiye ambaye atakupelekea dawa mpaka ulipo na atakuletea pale dawa bila wasiwasi wowote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.